Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, kama kawaida yangu mzee wa kukuletea zile updates kali, story za mastaa. Bana, leo story ambayo imejiri leo bana ni story ambayo kwa kweli imemake headline na utashangaa sana. Story yenyewe bana ni story ambayo inamhusu mwanadada Zari kwa kipindi hiki ambapo anapitia mambo makubwa sana magumu. Bwana, kama hujui kwamba mwanadada Zari anapitia mambo magumu bana, basi usikae mbali na mimi. Siku leo nakuletea kitu ambacho amekifanya mwanadada Zari. Kwa kweli Zari anateseka sana. Chanzo tu ni huyu huyu mzazi mwenzake bana, Baba Tiffah Chief Dangote, kutokana na mambo ambayo anayafanya kwa kipindi hiki yanamkosesha, yanamnyima usingizi mwanadada Zari the Boss Lady. Japokuwa watu hawajui, lakini leo nataka ujue kitu gani ambacho nimekwambia au kitu gani ambacho amekifanya mwanadada Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz amemfanyia au anaendelea kuvifanya. Cha kwanza fanya kusubscribe, kisha usahau kudrop comment yako hapo chini. Basi nakuja kama hivi. Nahisi kwamba Diamond na Zari the Boss Lady saizi wanaelekea kufika tamati baada ya muda mrefu sana kusumbuana baina ya watu wawili hao ambao kwa kweli wanatupa wakati mgumu sana kwa sisi mashabiki ambao tunawafuatilia kutokana na vile vitu ambavyo tu wanavifanya. Bana, chanzo kikubwa ambacho kimetokea ni kwamba zile pilika pilika za picha za Diamond Platnumz ambazo zina trend na video mbalimbali ambazo zinamuonesha huyu Tanasha Donna akiwa na Diamond kwa kipindi hiki ambapo Diamond yuko Benet naye sana. Na kusema ni kipindi ambacho Tanasha anafaidi sana, anamfaidi ipasavyo Diamond Platnumz. Lakini bana, kikubwa ambacho kimetokea, yote haya yametokea baada ya mwanadada Zari the Boss kuona zile video ambazo zimetrend sana kwenye social media ambazo zinamuonesha Tanasha Donna akiwa na Diamond Platnumz. Japokuwa awali huko nyuma tulimuona Zari the Boss Lady kwamba hataki kukubaliana na ukweli kwa Diamond Platnumz ameachana naye na ameanzisha mahusiano mapya. Imekuwa tofauti sana kwa mwanadada Zari kutokukubali ukweli. Hiyo imepelekea sana mwanadada Zari kuanza kushindana na Diamond Platnumz. Mara kumtambulisha Diamond akifanya hiki kitu akimtambulisha Tanasha, na huwa tunamuona kwa upande mwingine naye anakuwa na mtu mwingine ambaye amemuandaa kwamba ni mpenzi wake, anamtambulisha. Yote haya yalikuwa kama mashindano mashindano, lakini ukikompare kati ya watu wawili Diamond na Zari, anaonekana mmoja ambaye ni Diamond kwamba amekubali kabisa na ana mpango na mwenzake ambaye ni Zari. Lakini kwa mwanadada Zari imekuwa different kabisa. Tumeona Zari kabisa kwa kipindi hiki ambacho mambo mabaya au mambo makubwa ambayo anapitia, anateseka sana. Sasa bwana, leo kitu ambacho kimetokea sana, naweza kusema chanzo kikubwa ni video zile ambazo Diamond jana juzi, siku ya juzi vile akawa ameziposti zile video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Zile video ambazo kwa kweli ni mapenzi moto moto. Pia ukitazama hizo video ni video ambazo yuko Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, lakini akiwemo mama Diamond Platnumz pamoja na baba wa Diamond wa kambo huyo. Lakini bana, kitu ambacho kimekuwa kibaya sana ambacho kimechangia mwanadada Zari siku ya leo aonekane tofauti tofauti, nikwambie tu kwamba yote haya yametokea baada ya video zile ambazo ameziposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ndipo mwanadada amerespond naye mwanadada Zari sasa, baada ya kwanza kuposti zile picha ambazo ni picha ambazo kwa kweli zinamuonyesha mwanadada Zari akiwa na msanii mwingine ambaye sasa hizi hajulikani, lakini kama ni mpenzi wake au imekuwaje kwaje. Kitu kibaya ambacho kifanya mwanadada Zari bana, kweli tunajua kabisa Zari kweli kwa hapa kwa hiki alichokifanya, Zari ameweka dhahiri kabisa kwamba anampenda Diamond Platnumz, kwa sababu hizo picha ambazo unaziona hapa ndugu mtazamaji, na kusogeza video ambayo ni video ambayo ipo na mwanamuziki Ommy Dimpoz. Lakini kama ukijua kwamba Ommy Dimpoz ni mtu au alikuwa rafiki yake wa karibu sana na Diamond Platnumz kwa kipindi hicho. Lakini pengine tunajiuliza kwamba mwanadada Zari hizi video imekuwaje kwaje, au anamfanyia Diamond Platnumz ili achukie tu, au kweli anamaanisha ni mpenzi wake Ommy Dimpoz, au imekuwaje kwaje? Cha kwanza tu kwamba nikusogeze hiyo video hapa uisome kwanza au uiangalie uitazame, kisha nitaendelea.
Nadhani umeisoma hiyo video, umeitazama jinsi ilivyo. Kwa kweli ni video ambayo imeweka utata sana kwa kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz anaelekea kufunga ndoa, na kaa ukijua kwamba Diamond Platnumz kwa kweli yuko serious na hicho kitu, kwamba amesema tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 17 mwezi wa 7 ndipo anafunga ndoa na huyo Tanasha. Pengine najiuliza kwamba hicho kitu ambacho kimemfanya mwanadada Zari aziposti hizo picha za Ommy Dimpo au ionyeshe zaidi kwamba anatoka na mtu wa karibu na nani na Ommy Dimpo, Dimpo kwa pozi huyo kwa sasa ndio vitu kama hivyo ambavyo vimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kusema Zari amekosa tu njia, yani anatamani sana arudi kwa Diamond Platnumz lakini anashindwa kutokana kwamba amejiwekea mipaka mibaya sana hapo mwanzo, ikiwemo kama vile kuposti wapenzi wake wapya nini. Unajua kikawaida bwana, huwezi kushindana na mwanaume hata kidogo. Yaani mwanaume huwezi, kwa sababu tu mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Always, siku zote ndio jinsi ilivyo. Unajua mapenzi ya kushindana bwana huwa mara nyingi yanakuwa na mwisho wake. Ndio kama hivyo Zari yote shindana shindana na Chibu, lakini Chibu kwa kweli ndio amemwacha moja kwa moja. Lakini kitu ambacho kwa upande mwingine tunafikiria sana kwa mwanadada Zari bwana, anaonyesha kabisa amekolea kwa Diamond. Maana kwa kipindi kile pale alikuwa amechukua watoto wake, akutaka Diamond Platnumz aonane na watoto wake, akahisi pengine labda itakuwa njia ambayo itamfanya Diamond Platnumz kurudiana naye au kuwafuata watoto wake huko South Africa. Lakini kwa Chibu imekuwa tofauti kabisa, tofauti kabisa. Inaonyesha zaidi kabisa kwamba hana mpango naye, japokuwa mwanadada Zari anatafuta kila technique ya kumrudisha mzee baba, lakini inaonekana aisee Mondi amekolea na amezama kabisa kwenye penzi la Tanasha. Japokuwa mapenzi yao Tanasha na Diamond Platnumz yalianza kama utani utani, lakini sasa hizi inaonekana kabisa kwamba yako serious kabisa, na tarehe 17 hiyo tunaisubiri, sitakuwaje jamani kwa mwanadada Zari. Maana sasa Zari mpagawa sana mwanadada Zari, yaani anatia huruma ukiangalia bana, kanyaga kanyaga, mara picha hizi, mara washikaji hawa. Leo sasa imekuja amepost, ameweka picha kabisa za mtu wake wa karibu wa Diamond ambaye ni Ommy Dimpo. Lakini pia kwa upande mwingine nimesema Zari ametengeneza kabifu, amewatengenezea bifu kubwa sana huyu Ommy Dimpo na Diamond ni watu ambao kwa kweli sidhani kama watakuja kupatana kutokana tu na hivi vitu. Yaani haiwezekani mtu ulikuwa umeolewa na mtu mwingine afu unaachana na huyo afu kuja kutoka na mtu mwingine wa karibu yake sana. Ni kitu ambacho kwa kweli ametengeneza matabaka mabaya sana kwa Diamond Platnumz na Ommy Dimpo. Vita itakuwa vita kubwa sana. Lakini kitu kingine tu ambacho unajua, kitu kingine ambacho kimefanya watu au waamini mashabiki kwamba Zari anampenda Diamond Platnumz kutokana na kwamba juzi hapo Zari alizungumzia sana mimba ya Tanasha, kitu ambacho hakieleweki kwamba yeye aliachana na mpenzi wake ambaye ni Diamond, lakini huwezi kwa unazungumzia tena mapenzi ya watu kama kumzungumzia Tanasha na vitu vingine hivyo. Inaonyesha kabisa Zari kwamba bado Zari anamhitaji Diamond Platnumz. Lakini kwa kipindi hiki tumeona bwana vitu vingine vinatokea tokea. Tumeona kabisa mamake Diamond naye kwamba anamsupport sana Tanasha. Inaonyesha wazi kabisa naye kwamba Zari kwa kweli hampendi. Tunajiuliza maswali mengi kwamba Zari alifanya kitu gani kibaya sana ambacho kikamfanya aachane na Diamond Platnumz. Watu wengine pengine wanahisi kwamba eti Zari alikuwa hajatulia nini, alikuwa na watu wengi sana, japokuwa pale katikati Diamond Platnumz aliwekaga wazi kabisa kuwa Zari alikuwa sio mwaminifu kwao, yani kwenye penzi lake. Lakini kitu kingine tunajiuliza, maswali yanatujia mashabiki, imekuwaje kwaje mwanadada Zari kumng'ang'ania Mnyamwezi Diamond kwa kipindi hiki ambacho alielekea kufunga ndoa, au anataka mharibie tu, au imekuwaje kwaje kwaje? Maana sio kwa kuchanganyikiwa huku mwanadada huyu Zari. Zari ameonekana mtu wa tofauti sana, japokuwa mara ya kwanza alikuwa amezila ile nyumba ya Diamond Platnumz kwa kuonyesha kabisa kwamba yeye hamtegemei Diamond. Lakini kwa kipindi hiki ambacho mwanadada Tanasha ndo amenasa kwenye penzi la Diamond, na kama unavyoona hapo kuna video ambazo zingine zina trend sana ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond anaelekea kufunga ndoa kule na Tanasha, na yuko serious kabisa, tofauti na mara ya kwanza ile maneno ambayo ilikuwa tunasikia pembeni pembeni. Diamond mwenyewe ametaja tarehe kabisa ya kufunga ndoa na huyo Tanasha ambaye itakuwa ni tarehe 17, tarehe 17 mwezi wa 7 ndipo atafunga ndoa na Tanasha. Kwa kaeni mkao wa kula mashabiki na wale wote ambao mnamfuatilia mwanamuziki wenu Diamond Platnumz, atakinukisha pale.
Lakini pia sitoshe tu kwa wale timu Zari, Zari naye sema siku hiyo hiyo naye atafunga ndoa pale South Africa kwenye uwanja maarufu mmoja ambao uko South Africa unajulikana kwa jina la Mandela. Huu ni uwanja ambao mwanadada Zari atafanya pale yake naye na mpenzi wake mpya huyo ambaye atafunga naye ndoa. Mimi kwa hapa nahisi kwamba Zari kabisa, kwa hiki Zari anachokifanya Zari, mimi nahisi wale sio wapenzi wake, ila tu anafanya kwa nia kumkomoa Diamond Platnumz, kwamba ajisikie vibaya tu kwa namna nyingine kuwa naye atongozwa naye na watu wengi. Basi tu kama hivyo, ndugu watazamaji, endelea kuangalia video hapo. Basi bila kutakia siku njema tena, fanya kusubscribe na kulike, lakini kama ukijua ulikuwa na Fizo muda wote huu, na kutakia siku njema.